Imethibitika bila shaka kwamba chanjo ni mkakati mwafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto na hivyo kupunguza gharama kubwa katika familia zetu na taifa kwa ujumla, ambapo ingeweza kutumia gharama kubwa kutibu magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Chanjo zinazotolewa na kuratibiwa na Mpango wa Taifa wa kudhibiti, Mpango wa Taifa wa Chanjo umejikita dhidi ya magonjwa ya kifua kikuu, ulemavu wa ghafla, polio, donda koo, kifaduro, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, vichomi, kuhara kukali na saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu wanahabari, rejea za kitaalamu zimethibitisha kuwa chanjo huzuia takriban vifo kati ya milioni 2 na milioni 3 vinavyotokana na maradhi yanayozuilika kwa chanjo duniani. Mafanikio haya, ndugu wanahabari, yanatokana na juhudi za serikali katika kuwakinga wananchi wake dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, na kwa kuzingatia umuhimu wa chanjo katika kukinga maradhi ya vifo pamoja na ukweli kuwa chanjo ni uwekezaji katika uchumi wa taifa, serikali hutoa chanjo hizi bila malipo katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma, viwe vya serikali au vya sekta binafsi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Ndugu wanahabari, napenda kutaarifuni kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kushirikiana na shirika la Gavi na wadau wengine wa maendeleo imefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa chanjo katika vituo vyetu katika halmashauri zote katika kanda yetu hii ya kaskazini. Na chanjo hizi ni gharama, zinatolewa bure na serikali, lakini ni gharama, na utaona gharama yake kununua, kama ungeweza mtu kwamba achangie mwenyewe atoe mfukoni, inaanza kiasi cha shilingi 3,000 kwa dozi mpaka shilingi 20,000, kiasi ambacho ni ghali sana kwa mwananchi wa kawaida. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya tano imedhamiria na kuhakikisha huduma za chanjo zinasogezwa karibu kabisa na wananchi. Tumeshuhudia kwamba inaendelea kununua majokofu na kanda yetu na baadhi nafikiri tayari wameambiwa wameshaanza kuyapokea, lakini vile vile serikali mwaka jana iligawa magari shughuli za chanjo, kusambaza chanjo, kufanya usimamizi wa chanjo, kuhakikisha kwamba na huduma mkoba, kuhakikisha kwamba huduma hizi za chanjo zinamfikia mwananchi mahali popote pale alipo.
Wizara kupitia Mpango wa Taifa wa Chanjo inafanya tathmini ya takwimu zake kuangalia huduma za chanjo zinavyotolewa, na kupitia takwimu zetu ilionekana kwamba baada ya mlipuko wa ugonjwa wa korona, huduma zetu za utoaji wa huduma za chanjo baadhi ya maeneo zimedorora kiasi fulani, na tukaona tusikae kimya, tukaona bora watafute wanahabari tuweze kukaa nao waone takwimu zetu zikoje, na hivyo waweze kutusaidia kupeleka ujumbe kwa jamii ili waweze kuja kwa ajili ya kupata huduma za chanjo. Baadhi ya maeneo tuliyofika tumekuta kwamba wengi wao wamekuwa wakiogopa kuja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, wakiogopa kwamba huenda watapata maambukizi ya virusi vya korona, na hivyo kuweza kukaa majumbani kwao na watoto. Lakini hii saratani ya mlango wa kizazi, ukiangalia kwenye hii jedwali hapa chini ni aina za saratani ziko nyingi, lakini leo tuna focus kwenye saratani ya mlango wa kizazi tu. Kwa kati ya saratani zote, saratani ya mlango wa kizazi ndio saratani inayoongoza kwa vifo na wagonjwa wengi, ndio hiyo hapo. Ukiangalia kwa takwimu ya 2014 kwa Tanzania ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba kwa kila watu 100,000 watu 50.9 wanaugua na watu 37 au 38 wenyewe huwa wanakufa. Kati ya hao wanaougua basi hao wanakufa. Hizi ni aina za chanjo. Kwa mfano hii BCG nimesema inakinga ugonjwa wa nini? Wa kupooza. Hizi nyingine ni za yale magonjwa ya pneumonia, donda koo, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo. Naona ziko vizuri. OPV kwa vile inaendana na IPV, zote zinatibu ugonjwa mmoja.
Kupooza bado iko above 97.